Hi guys, subscribe to WAMBUGDA Memes, like, share, comment. Thank you.
Mimi nataka tu kuambia Ruto, haki tusaidie tu haki. Maisha imekuwa ngumu mama yangu, haki maisha imekuwa ngumu. Angalia tu, angalia tu vile nimerarukiwa.
Lia bwana, lia.
Ruto ulisema aje? Si ulisema ukiweka Biblia chini. Sisi tutaenda wapi? Ruto anatuua, Ruto anatuua mama, Ruto anatuua Yesu, sisi tutaenda wapi?
Look at this one.
Ah, jameni.
Vijana wako na mabibi au vijana wako na magirlfriend au vijana wamekosa kitu ya kufanya.
Hi guys, subscribe to WAMBUGDA Memes, like, share, comment. Thank you.
My friend Kindiki, mimi nataka uambie bosi yako William Ruto atafutia hao vijana kitu ya kufanya. Na hakuna haja muinvest kwa risasi na mtaki kuinvest kwa kazi kwa vijana. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Mulipromise hao watu biashara wa mama mboga. Mulipromise hao watu wa pikipiki mafuta bei ya chini. Mulipromise hao vijana maisha ya chini. Saa hii hao vijana wanatamani kukufa kuliko kuishi. Ni kweli si kweli? Kweli. Na mimi nasema kama president, my friend Kindiki, mimi pia nakupea 1 month. Ulipea hao vijana 1 month. Mimi pia nakupea 1 month na huyo boss yako William Ruto. Kabla mwanze kuwa vijana, nataka niwaone ya kwamba mmeanza kazi mtaani ambayo itasaidia hao vijana. Mimi pia nimekuwapea 1 month. Kama sio hivyo, nitabeba hao vijana mpaka kwa hiyo ofisi yako tupige risasi sisi wote.
Look at this one.
Ah, jameni.
Continue.
Nikikutana na wewe. Wewe mzee kipara.
Wewe hapana ongea namna hiyo.
Nimekasirika karibu nikufe.
Wanabunge ri, wanabunge tibi. Hata hii juzi niliona ndugu yangu Sakaja alisema ya kwamba hii mambo ya youth fund ni ukora na sinema. Na tunajua ni ukora na sinema. Mulisema vijana pia lazima msasa mjue ya kwamba muliwekwa eti sisi ni hustler, sijui bottom up, wao ni dynasty. Tumekuja kuona afadhali uchague dynasty kuliko uchague hustler mwenzako akipanda juu anavunja daraja yote, wewe usipande juu, anarudi kuwaua. Ni kweli si kweli? Kweli.
Look at this one.
Ah, jameni.
Tunaambia Ruto, ulisema mzuri, ulikula hiyo chakula na hukumea matiti. Haikuwa lazima umee matiti, lakini ilikuwa lazima ufure miguu.
Look at this one.
Ah, jameni.
Aujourd'hui aussi, c'est
Hii pombe ni kisawasawa yenyewe, ukiinywa ni mapacha, ni mapacha, ni mapacha.
Tuma pesa bwana, tuma pesa, tuma pesa mahali
Nitakuwa na wafuga hiyo kakitu yako.
Mimi mwenyewe sinatumianga already, I'm a drunkard officer.
Gomeno.
Shut up everybody. Listen. Tunaambia Ruto, ulisema mzuri, ulikula hiyo chakula na hukumea matiti. Haikuwa lazima umee matiti, lakini ilikuwa lazima ufure miguu.
Chimbelembele.
Hi guys, subscribe to WAMBUGDA Memes, like, share, comment. Thank you.
Kama wewe ni mwanamke matiti inaweza potea. Na kama wewe ni mwanaume si lazima umee matiti, miguu inaweza fura.
Look at this one.
Ah, jameni.
Kwa hivyo Ruto kuja kutuambia ati alikula hiyo chakula na hakumea matiti, Hiyo Ruto, tafadhali tunakuambia GMO. Kenya iko na mashamba ya kulima chakula, kulisha wananchi ya kutosha. GMO ikikuja, Kuria peleka Central. Central mkufe ndio mupungue tupate uongozi,
Chimbelembele.
na upeleke Sugoi. Nyinyi watu wa Central mkufe ndio mupungue tupate uongozi, kwa sababu mmetusumbua sana. Na mtu wenu alisema Kenya wanafaa wakufe, na nyinyi watu wa Central mkufe. Na yule ako moja hadi ukitupa shilingi atafufuka. Yule mwenye amekufa ni yule ako kwa jeneza kwa mchanga. Kufeni mzikwe, tumechoka na nyinyi. Mr. Speaker, mambo ya Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ako na right ya kusema 2027 atasimama president. Yeye ako na right kulingana na katiba yetu ya Kenya. Ako na right. Kwa hivyo msikashifu Kalonzo Musyoka ati amechukua hiyo njia ni mbaya. Kalonzo ako na right ya kusema 2027 it is the must akuwe president. Na kusimama si kupita. Kusimama si kupita.
Ni mzee, tuko na ujinga, hatuwezi badilika.
Chanzi sana.
Hatuwezi hata mkanipeleka nikatahiriwe, mtakata wapi?
Wait, did I hear you say?
Hata mkanipeleka nikatahiriwe, mtakata wapi? Mimi siwezi.
Nataka niambie Kalonzo pamoja na Raila Amolo Odinga, pamoja na Ngilu, pamoja na Martha Karua, hiyo timu ya Azimio, tafadhali mimi nawaomba msilete wa Kenya down. Kama mtasambaratika, Kenya tutaumia. Lakini mkiwa unity, Ruto atawaogopa. Tafadhali mimi nawaomba viongozi wa Azimio kutoa wale wabunge wale wako na njaa. Naomba viongozi wa Azimio, Kalonzo, Raila, Karua, Ngilu, nawaomba tukue unity, kwa sababu Kenya Ruto anaipeleka mbaya. Mkisambaratika Ruto atafurahia, mkishikana mikono Ruto ataogopa. Kuweni mawe kama Okanga. Mwisho nikimalizia speaker, bado tu niko kwa William Samoei Ruto, na mimi nashukuru Ruto wakati alitoa hata kazi kwa vijana. Kuna vijana hapa wa UDA walitolewa kazi, wa Azimio tulitolewa. Alitoa pesa kwa vijana. Unajua pesa ya vijana haikuwa inatoka hapa Kenya. Hiyo ilikuwa dili ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, pesa kutoka nje zikikuja. Na hiyo pesa wamefunga haikuji. Na wazee wenu wakufe. Kwanza hasa wazee wa UDA kufeni. Hiyo pesa ilikuwa inawasaidia. Kufeni muishe. Hiyo pesa ilikuwa inapunguzia wazee stress. Kufeni.
Aujourd'hui aussi, c'est.
Hii pombe ni kisawasawa yenyewe, ukiinywa ni mapacha, ni mapacha, ni mapacha.
Tuma pesa bwana, tuma pesa, tuma pesa mahali
Nitakuwa na wafuga hiyo kakitu yako.
Mimi mwenyewe sinatumianga already, I'm a drunkard officer.
Gomeno.